Haleluya mtu wa Mungu, nakujia kwa wakati mwingine tena bila kupoteza muda nasema kazi ya msalaba, kazi ya msalaba ni kutua mizigo. Kazi ya msalaba ni kubadili mwanadamu. Kazi ya msalaba ni kumbadili mtu, ni kumtua mizigo. Kazi ya msalaba ni kumwondoa mtu unyonge alionao. Kazi ya msalaba ni kumwondoa mtu tamaa alionayo. Kazi ya msalaba ni kumfanya mtu asiwe tena yule wa zamani. Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, hiyo ni kazi ya msalaba ambayo Kristo alitufia kwayo. Kristo alitufia kwayo, alikuja kubeba mizigo tulionayo, alikuja kubeba mizigo, kubeba unyonge tulionao. Kazi ya msalaba ni kumtua mtu, kumwondoa mtu unyonge alionao. Kazi ya msalaba ni kumwondoa mtu magonjwa, hali, shida, tabu, mateso alionayo. Kazi ya msalaba ni kutua mizigo. Kazi ya msalaba, nikisema msalaba manake ndani humo kwenye msalaba kuna ibada humo, kuna maombi humo, kuna vyote vinavyohusiana na Mungu vipo humo ndani ya msalaba. Kwa hiyo nasema kazi ya msalaba ni kumtua mtu mizigo, ni kumtua mtu mizigo, kumwondoa hali mateso alionayo. Kazi ya msalaba, hiyo ndo kazi ya msalaba ambayo Kristo alitufia kwayo, alitufia kwayo. Kazi ya msalaba. Ndio maana alisema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wenye masumbufu ya kila namna, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo akasema kwa mahali pengine tena akasema, kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Kazi ya msalaba, hiyo ni kazi ya msalaba ambayo nasema wokovu haujalenga kumwacha mtu awe kama alivyokuwa mwanzo. Haujalenga kumwacha mtu na mateso ya kila namna. Haujalenga kumwacha mtu awe na tabu zile zile na mateso yale yale na unyonge ule ule na magonjwa yale yale. Kazi ya msalaba ni kumwondoa mtu mizigo, kumtuliza moyo, kumtuliza akili, kumtuliza namna zote ambazo kabla ya hapo hakuweza, alishindwa. Kwa hiyo kazi ya msalaba ni kutua mizigo, kutua mizigo, kutua mizigo. Hiyo ni kazi ya msalaba. Lakini pia kazi ya dunia ni kumliza mtu. Kazi ya dunia ni kumwonesha kwamba hawezi. Kazi ya dunia ni kumkatisha mtu tamaa. Kazi ya dunia ni kumfanya mtu afikiri sana, afikiri sana mambo ya mwili, ayaache ya Mungu. Ni kumfanya afikiri sana, afikiri sana dunia. Kazi ya dunia ni kweli, unaweza ukapata fedha, ukapata chochote ulicho nacho, lakini kazi ya dunia ni kumfanya mtu awe mnyonge pamoja na mali alizonazo, pamoja na fedha alizonazo. Kazi ya dunia ni kumfanya mtu awe mnyonge sana. Kazi ya dunia ni kumfanya mtu awe na mateso, awe na tabu, awe na unyonge. Hiyo ni kazi ya dunia, kazi ya dunia. Lakini kazi ya msalaba imekuja kubadili, imekuja kubadili, kubadili. Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba ni kumbadili mtu kabisa, ni kumbadili mtu kabisa, kumbadili mtu kabisa, kumbadili mtu kabisa. Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba. Anasema mahali fulani, anasema Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, anasema, ngoja nisome hapa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa ni mapya. Hiyo ni kazi ya msalaba, kazi ya msalaba ambayo haijawahi kumwacha mtu na unyonge kama na unyonge wake, haijawahi kumwacha mtu na mateso yake kwa muda mrefu sana. Hiyo ni kazi ya msalaba, kazi ya msalaba.
Kwa hiyo nina uhakika sana na kazi ya msalaba, kwa sababu mimi hapa nayeongea imenibadili kabisa, imenibadili kabisa kazi ya msalaba. Hiyo ni kazi ya msalaba. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usidanganywe na dunia, usidanganywe na dunia. Haijawahi kumwacha mtu salama, haijawahi kumwacha mtu salama, haijawahi kumwacha mtu salama tangu vizazi na vizazi. Hiyo ni kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ni kutua mizigo, kutua unyonge, kutua magonjwa, kutua mateso. Hiyo ni kazi ya msalaba, kazi ya msalaba. Takujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Hii ni sauti ya mtu aliaye tokea nyikani, nasema tengeneza njia ya Bwana. Amen.